Niliwache tulibebe kwa sababu huenda nizidi tamko juu ya hilo, lakini nizungumze kwa uchache juu ya mambo mawili ambayo pia nimeungwa mkono na mjumbe mwingine barakallah, kwamba katika kutatua matatizo ya watoto, idadi ya watoto katika vituo vyetu, hili swala la mfuko ni mwarobaini. Miongoni mwa steps zilizochukuliwa ni hiyo. Kwa nini? Watoto wote wanaopatikana kwa mfuko wa Mheshimiwa Mufti wanapokelewa mahala pamoja, napo ni Dar es Salaam na Al-Haramain. Kisha wale watoto wanapelekwa katika vituo mbalimbali vya baraza. Yaani maana yake ni kwamba mtoto wa Shinyanga anaweza akatoka hapa akawa tu anapita na udongo wa Shinyanga, yuko kidato cha pili au cha tatu, au yuko anakaa kwanza kidato cha kwanza, yeye anataka kwenda kusoma mkoa mwingine, atakuja Haramaini. Wa Shinyanga hawezi kurudi Shinyanga katika kanuni za kitaaluma, itokee tu bahati nasibu, wa Shinyanga anaweza kwenda Arusha, wa Arusha akaja Shinyanga, na wote wakawa mioyo yao ndio inataka hivyo. Sisi tunaelewana ndugu zangu. Kwa hiyo kwa nini pia miongoni mwa kuratibu hivi vitu na baraza ndio yale tunasema baadhi ya wanafunzi wanapatikana kwa jina la mfuko kisha wanachepushwa. Sisi vituo vya baraza ni zaidi ya 40. Vituo vyetu vyote lazima viwe na wanafunzi kwa idadi ambayo inamudu. Sasa ndugu zangu, haya tunafikia kwa kuimarisha uratibu, usimamizi, udhibiti. Mratibu wa kanda ya Ziwa ni shahidi. Mwaka 2019 2020 au 2018 2018 2019 anajua jinsi watoto walivyokuwa wakiratibiwa. Shule kama Umu Salama haikuwa na wanafunzi, zile na wanafunzi takriban 400. Shule kama Jitengeni, shule kama Mlalo zilikuwa wengine zimefungwa milango. Hivi sasa zina wanafunzi, ni kwa sababu ya uratibu madhubuti uliofanyika. Kwa Mheshimiwa Sheikh, kwa niaba ya masheikh wenzako, hili linawezekana. Lakini nimedokezwa pia kwamba kwa sababu baraza limeitika katika taasisi ambazo zinaonyesha ushirika uliokuwa na manufaa makubwa kwa baraza, nadhani miongoni mwa shule zilizoko, kwa taarifa nilizopata nikiwa hapa, ziko kwenye pipeline kukamilishwa ni kadhia ya shule ya Kahama Muslim. Tunaelewana masheikh? Kwa hiyo inshallah tuendelee kufanya juhudi tutimize wajibu wetu vizuri kwa nia ile ya kuboresha mfuko, watoto hapo watapatikana na hili litakuwa ni hadithi, na tumwombe Allah ibarikiwe kwa hivyo. Ama kuhusu swala la chuo cha Al-Haramain, Sheikh amesema sawa sawa kabisa, ni chuo kikongwe mno, na ukweli ni kwamba kuna mahali tunasema vya kwetu tumeshindwa kuvipa thamani. Tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2016 kwenye ukumbi wa Karimjee, miongoni mwa mapungufu aliyosema Samahati Mufti ni kwamba baraza tumekuwa na shida ya kusema mambo yetu. Ilifika kipindi Al-Haramain 70% wanaosoma pale si Waislamu. Yaani ina maana hao wenzetu wana mwamko kiasi hicho, sisi tuko wapi? Ndio ile shekhe uliosema, kama mimi nilivyosema mwanzo, watoto wetu kweli shule za kata tumepata mtoto anamaliza pale, wanakwenda wapi? Tumeshindwa kuwaratibu. Na kwambieni mwaka 2015, 2015, 2016 mpaka mwishoni mwa mwaka 2018 70% ya wanachuo walikuwa ni si Waislamu. Na sisi hamasa, mtoto anapata fomu mwacha anaondoka, hili ni rasilimali. Na hili shekhe ya kusema kwamba labda kulikuwa kuna watu wanatoa fursa ni mwamko tu. Nimesema mfano Singida na sehemu ya Dodoma Kondoa kule wametumia fursa ya vijana wanaomaliza kidato cha nne wenye anzi 4 wenye 3 wenye 2 mno, na sisi tunapata appointment ya walimu, kwa mfano wale wa science tunaletewa vimemo na watu wenye shule binafsi kabla walimu hawajamaliza. Mkuu wangu wa taaluma anajua hapa, Wanataka walimu hapa wanaomaliza, na hakuna walimu wazuri katika shule za sekondari kama walimu waliomaliza diploma ya ualimu. Hawa magraduate wengi wanaangalia tu lini mkuu wa shule atakuwa ameugua na wachukue nafasi ya mkuu wa shule. Yeye wanafikiria fursa za leo. Walimu wale wanafanya kazi. Na ukiangalia shule zinazofanya vizuri kwenye matokeo ya form 6, kaangalia investment yao. Hawa walimu ni karakana kubwa sana ya maarifa katika ngazi ya stashahada ya walimu. Hata stashahada katika level zingine ni watu wanakuwa na maarifa makubwa na wanataka kutenda zaidi. Kwa hiyo shehe, niseme hii fursa iko kwa nchi nzima. Ishu ni mtandao tu. Wewe kama una mjomba wako yuko Katavi huko hapa, mpe fursa, mwambie hivi, njoo jaza mfuko wa Mheshimiwa Mufti, kwa ufaulu wako unaweza kwenda kusoma ualimu wa nasari, unaweza kusoma elimu wa primary, unaweza kusoma elimu wa sekondari. Wasiliana na mratibu, wasiliana na namba ya kurugenzi elimu, wasiliana na katibu wa mkoa. Ile fursa ziko wazi kwa rika yote. Bali kuna watu mimi nimeshuhudia wametoka Ikirini wakati tunatangaza mfuko pwani pale, si Waislamu, kwa mikoa yote, wilaya yote. Na wewe ungeweza kuchangamkia kwenye mkoa wako, wilaya yako, ukashangaa chuo kimejaa kabla ya hapo. Umefanya vizuri na hakuna aliyemrudisha mwanafunzi. Na Haramaini ina miundombinu ambayo pia bado haijaendelezwa, inasubiri watu. Waliofika Haramaini wanajua kuna eneo kubwa jengo limekaa pamoja na watu wengi, lakini tuna malighafi ya kutosha, miundombinu ikiboreshwa, bado tuna uwezo wa kuchukua vijana wengi. Hata hivyo, mwishoni mwa mwaka huu tuna mpango pale wa kusajili chuo cha afya. Kwa nini? Iko fursa pia kwa wanafunzi waliosoma masomo ya sayansi wakapata angalau alama B, D tu ya physics, chemistry na wakati mwingine biolojia, wanao nafasi ya kuingia kwenye sekta ya afya, kwenye pharmacy, kwenye ukunga ule, uuguzi. Nayo ni katika vitu ambavyo viko kwenye asilimia kadhaa ya kukamilika katika mwaka huu ndani ya chuo cha ualimu. Pale kutakuwa kuna chuo cha afya, kuna chuo cha dini, kuna chuo cha kompyuta, kuna chuo cha watu wanafanya tahfidhi pale na mambo mengine mengi. Naomba sasa tuendelee na maswali kama yapo.